Dudubaya kakosea kwa sababu tukisema tuongee mapungufu ya Dudubaya, Dudubaya mimi aishakaa kwenye nyumba zangu apartment na ajui kama mimi nyumba ni za kwangu. Analeta mademu pale, anapiga mayowe, analeta ubabe ubabe, yani bado ana maisha yale katika dunia hii hayatakiwi. Maisha yale ya kizamani anaoishi ya mwaka 90. Upa mfano marehemu asemwi vibaya.
Sasa huyu sio marehemu.
Wewe kijana vipi? Nisikilize kwa makini.
Leo upo na wahenga Tazgenius.
Nisikilize kwa makini. Elewa kodi.
Bwana mtazamaji wa Rich Media, kama ilivyokuwa kawaida, sisi tumefika hapa makao makuu ya Tazgenius King of Medicine, au ukiita kambi utakuwa hujakosea. Mageti karibia 6 au matano yote unapita mpaka kumfikia Tazgenius. Bwana King of Medicine, Rich Media imefika tena ofisini.
Karibuni sana.
Bwana tumekaribia, lakini kubwa zaidi jamii inasema bwana tumemsikia kwa kifupi, lakini nataka tumsikie kwa upana zaidi King of Medicine kuhusiana na issue ambayo mtu ambaye alikuwa anakisimamia industry ya muziki, akisimamia wadau wanamuziki na watu mbalimbali, Said Fella, Mkubwa Fella, hali yake imekuwa tabani. Ni CEO wa mkubwa na wanaye Youth, pia ni meneja wa WCB na pia alikuwa ni kiongozi pale ya Moto Bendi. Jina lake ni kubwa sana kwenye industry ya muziki. Sasa akiwa anaugua akatoka mke wake Sweet Fella akasema kwamba kuna watu wamemsahau hata kumjulia hali mume wake, hali ya kuwa wao kufika walipo sasa ni jitihada za mume wake. Aliposema hivyo ni kama jamii imemtupa Said Fella kwenye kumuuguza. Sasa akatokea legend wa zamani ambaye pia yeye alishia kukumbana na mazila au vikwazo vya Said Fella, Dudubaya, akaongea. Tazu Fotoko akasema kwamba kuna muda kunyamaza ndio kitu sahihi. Alichokisema Dudubaya, alichokisema Sweet Fella, alichokifanya Fella mwenyewe kwenye industry ya muziki, jamii inapaswa imchukulie vipi Said Fella? Jamii inapaswa imuinue kwa namna gani kipindi hiki ambako yupo kwenye hali ambayo anahitaji msaada wa Tanzania zaidi?
Kitu cha kwanza usiseme jamii, umeelewa? Inatakiwa useme Fella, wale aliowainua, aliowasimamia kufika pale, lakini pia utambue huyo Fella na yeye alikuwa katika biashara. Hakuna mtu anainvest bure bure. Cha msingi na cha sekondari, yule ilitakiwa tumstiri aibu yake kama mwanaume mwenzetu, kwa sababu maisha ya wasanii tunayajua, na ndio maana huo ni mfano. Wasanii zile shofu, majumba, magari, uhalisia maisha yao huwa ni ya mikopo sana, huwa ni ya kuungaunga. Said Fella hana kitu kinachomstiri. Alikuwa na mwanamke mzuri mwenye akili, wamejenga kibanda chenye hadhi kidogo cha kujistiri. Ila Dudubaya vitu alivyoongea alikosea, hakutakiwa kuongea, angetakiwa aongee vile vitu kipindi mtu kaishalikava yuko vizuri. Usitoneshe kidonda kwenye kidonda, japo ameongea ukweli. Dudubaya anaongea ukweli, ila sasa yale maneno libidi kidogo ayapigie breki, asiyaongee, angeongea kwa wakati mwingine.
Kwa maana ukimsikiliza Dudubaya anasema kwamba Fella amekatisha ndoto na maisha mengi, maisha ya wasanii wengi sana. Akatolea mfano kwamba 20% amezimwa kupitia kwa Fella. Akatolea mfano hata yeye mwenyewe amezimwa kupitia kwa Fella. Na akatoa mfano hata msanii ambaye alitamba na TMK Family, Bibi Cheka. Ulimsikia vizuri Dudubaya, pengine labda kwake huu ndio ulikuwa wakati sahihi wa kuongea ili Watanzania waone kwamba hawajamsusa kwa bahati mbaya kutokana na kile alichokifanya nyuma.
Kila kitu kina sababu. Dudubaya nielewe, mimi Dudubaya simpingi. Anachoongea yuko sahihi, ni kweli. Hicho ni kweli, ila kibinadamu kustiri, unajua kustiri eh? Ehe, nguo ya jirani haistiri, ila bali ya kwako kwenye kiraka ndio inastiri. Yule kwa sababu si anaelewa, ilitakiwa kidogo angenyuti, angesubiri kidogo. Na ndio maana tunasemaga marehemu hata akiwa na mabaya vipi, mabaya yake huwa yanafichwa, anaongelewa mazuri, kwa sababu tayari yule kasha tangulia. Kwa hiyo hata yale malazi jinsi yalivyo pale Fella wakati anaopitia, unajua ogopa mtu tayari kwenye mitandao mna show off nini, wanajua una kitu, halafu unakuja kuangukia Watanzania kuomba kitu. Sio kwamba hata yeye anapenda, ile ni kwamba nitafanya nini, kwa sababu hata wasanii pia usifikiri wana kitu, hawana maisha hawa. Maisha yao ni kwenye mitandao, uhalisia wa maisha yao tunayaelewa.
Lakini sasa hata yale magari sisi zile nyumba ni apartment nini ni vile vitu sometimes vya kukodi, hizi gari hizi ni zile za kutoa doze doze mdogo mdogo. Kwa hiyo maisha yao ni nomo kabisa, ila tu kwa sababu ni msanii anataka aishi kisanii. Kwa hiyo hata Fela pale mpaka inafikia kuvuja kwenye mtandao, ina maana siri imefanyika, alafu baadaye imekuwa sasa sio siri, kwa sababu maji ya shingo. Unajua maana maji ya shingo? Maji ya shingo yakikukamata lazima upige kelele baba. Si hujui kuogelea? Lazima upige kelele, na sio mbaya kwa sababu yule ni binadamu. Kuomba msaada atasaidiwa, na bahati nzuri nimesikia serikali itamsaidia, sio mbaya.
Alichokiongea Dudubaya kuhusu Fela. Sasa tukiishi kile ambacho Fela kama amewafanyia watu ambao aliwahi kufanya nao kazi kibinadamu kabisa. Tumeumbwa, kuna watu ambao ni wepesi kusahau au kusamehe, wengine ambao ni wagumu kusamehe, hata uombe msamaha vipi. Pengine unafikiri kwa alichowafanyia baadhi ya wasanii kwao itakuwa ni rahisi kutuliza moyo kusema kwamba acha tufungue moyo kwamba tumemsamehe Fela.
Sikia nikwambie bwana, elewa neno biashara. Sijui unanielewa? Hayo yote Fela amefanya alikuwa kibiashara. Sijui unanielewa? Unapokuwa unawekeza jambo, unapokuwa unalifanya jambo, ina maana si unataka faida au maslahi. Sasa kama maslahi yanakuwa hamna, yule mtu si anaamua akate ule waya. Lakini pia Fela ni Mswahili, kwa hiyo fitina za Kiswahili inabidi zikubalike, cha msingi na cha sekondari. Kweli Fela ana mapungufu yake tena mabaya, lakini sasa utafanyaje? Kwa sababu tayari imeshatokea. Kwa hiyo mimi kama mimi nilikuwa naomba yule bwana kwa hapo alipo hayuko sawa, maana ninaona hata yule Israeli kama yuko karibu tumwache kwanza, alafu akikaa sawa ndio tunaweza tukadiri na hayo mambo kumsema. Hatukatai, ana mapungufu yake, ana vitu kavirudisha nyuma sana, na ndio fitina za biashara. Wewe unafikiri biashara mpaka utoboe kiurahisi rahisi tu? Kwa hiyo sasa yule anaongea kutokana yeye akwenda kimifumo ya biashara Fela aliona hamna maslahi. Kwa labda yule akaamua kumfanyia namna gani na wasanii wengine. Kwa hiyo labda ndio inauma. Na hiyo ni kila mtu lazima imuume, si biashara bana. Hata mimi nimewekeza hela yangu sinataka faida. Sasa kama faida hamna sina kubwaga tu.
Sasa Tazgenius, jamii ikaja juu ikasema kwamba kama ni biashara alitengeneza pesa pengine kwa kukanyaga riski za watu. Sasa kama pesa alikuwa nayo na nyingine alichukua kupitia watu kukanyaga riski zao, kwa nini asitumie kujitibia? Karudi tena kwa watu ambao alichukua pesa zao kwa kigezo kwamba ni biashara, negotiation.
Unajua nyewe mnashindwa kuelewa. Kuna pesa na kuna kujimudu. Fela level alionayo, na sio Fela tu. Hata wasanii mnaona ni wakubwa, si tunajua siri zao, zile ni blandi. Wana maisha au wana fedha za kujimudu. Fedha kwenye level ya hela, Diamond kwenye level ya hela, huyo Harmonize kwenye level ya hela hajafika. Hao wote wana level za kujimudu kupitia management, kupitia deals, kupitia na makampuni matangazo. Sijui unanielewa? Sasa kama wewe utaamini kwamba wana hela, yale magari sijui anakaa pale, zile ni brand blaza. Ukija mjini juzi utaamini hata ile bahari ni ya Bakhresa. Kumbe Bakhresa pale ana meli tu. Sawa? Kwa hiyo inatakiwa uelewe hao wana fedha za kujimudu. Kwa hiyo fedha za kujimudu tofauti na hela. Sijui unanielewa? Wenye hela wapigi kelele, wapo wafanyabiashara hapa mjini wana mizigo. Kwanza mwenye hela anaogopa, anakuwa na wasiwasi kujisema na hela. Sisi maskini ndo tuna kelele. Sawa? Ila mbali na yote tuseme alhamdulillah, hata Mwenyezi Mungu kukupa hiyo kujimudu ni sawa. Kwa hiyo mzigo wa Fela umekata, anahitaji msaada, na wanaohitaji msaada sio mbaya wale waliosaidiwa wakalipa fadhila, lakini pia Watanzania sisi ni wakarimu. Tutamsaidia kwa uwezo tulionao, tutachanga kwa uwezo tulionao, tutasahau yaliyopita, maisha yataendelea.
Kuna watu wakasema kwamba kuna muda alikuwa mtu wa karibu sana, alikuwa akifanya nao biashara, mtu kama Mheshimiwa Temba, mtu kama kina Chege Chigunda, na mbaya zaidi kwamba na nzuri zaidi kwa upande wake ambapo labda sasa hivi itakuwa mbaya, ni meneja wa WC, maana ni wasanii wakubwa alikuwa na wahold kwenye deals mbalimbali. Mfano ni Diamondplatnumz kama icon ya muziki ya Tanzania. Labda kama hata kama hauna pesa ya kumpa kubwa kwenye matibabu yake, onesha ule ushirikiano kwamba bwana jamii, bwana unatumia ile brand ya Diamond, bwana Kitu fulani kwa ajili ya Fela akapate matibabu, lakini wasanii wamekuwa kimya kwenye swala la Fela mpaka watu wa nje ya sanaa ndo wanakuja kuongea. Pengine walitegemea aanze kushikwa mkono, kupewa sapoti kama michango donei ipite kupitia kwa wasanii ambao anafanya nao kazi kwa ukaribu.
Mimi unafiki sitakagi. Kwa ndio kuniambia Diamond atakuwa hajasaidiwa na Fela? Yaani Fela, Diamond hajamsaidia Fela? Siamini hicho kitu. Sema sikiliza baba, haya ni maisha. Mtu anapokusaidia hata ukikaa kwa ndugu, shida zikiwa nyingi anakuchoka. Inatakiwa ukisaidiwa na wewe ujisaidie. Yule Fela sio mtoto wa Diamond, sio mama wa Diamond. Kwa hiyo kuna mipaka ya kusaidiana. Ilitakiwa wakati huu, ndio maana tunasema wasanii wajiwekeze sana kwenye asset. Kwa sababu mimi naamini yule kwa brand alionayo Fela, na ni mtoto wa mjini, ni wale watu wa kutuna, sidhani kama angekuja kuomba msaada. Ukiona hivyo maji ya shingo. Alafu kuna ugonjwa unaweza usiombe misaada, lakini kuna ugonjwa ukikupata mtihani mzito, lazima tutaomba msaada, kwa sababu utatumia mpaka akiba, wale wenyewe uliokuwa unategemea nao watakuchoka. Kwa hiyo kwa nini usiombe msaada? Kuomba msaada ipo. Ndio maana wasanii sisi tunawaangaliaga, ndio maana sometimes unakuta msanii akileta mashauzi, hata sisi waganga tukileta mashauzi tunasema ngoja uumwe, au ngoja tusikie jambo tutajua una hela au unalembela.
Sasa Tazgenius, wakati hayo yakiendelea, ametokea DC wa Instagram Mwijaku, amemlipua Dudubaya naye.
Sasa Mwijaku yeye pale, ile si ndio kazi yake. Sasa mimi Mwijaku siwezi kusema anakosea au anapatia, kwa sababu Mwijaku anaishi kwa akili hapa mjini. Kwa kama anaishi kwa akili hapa mjini, inapotokea fursa ya kuongea, kuingiza maneno, ili mradi ya kukere, ya kufurahishe, ili mradi aende. Kwa hiyo mimi naona yule yuko kazini. Mimi Mwijaku vitu anavyoongeaga siwezi kuwa serious na Mwijaku hata siku moja. Yaani niwe serious na Mwijaku, nitaona tu ni moja ya kiburudisho, kaongea kafurahisha, inatosha.
Kwa hata ile issue ya kuachana na mke wako kwako ni kiburudisho tu.
Mimi ni kiburudisho kwa sababu yani sikogo serious na Mwijaku kiukweli kwa jambo lake lolote.
Kwa nini?
Yani simuelewagi tu, yani unajua kuna mtu ile anaweza akaongea ukamuelewa, lakini ule unaweza ukaona kama kaongea mtoto alafu unapuuzia. Sasa mtoto kama akiongea kitu unakichukuliaje serious? Au jambo mtoto akilifanya unalichukulia serious vipi? Si unachukua ni jambo kafanya tu mtoto afu unalipotezea. Sasa kiukweli sio unasema vibaya, ila sielewi mimi hata afanye kitu gani siwezi kuelewa kwa sababu kwanza hata simfuatiliagi. Ila nikisikia kitu kimetrend, ndio huyu bwana, sawa. Hapa ndio unaniambia. Lakini kwa akili memory ninavyojua vile vituko vituko vyake, naamini atakuwa labda akazingua au kapatia sometime anaongea is true, sometime ni false. Lakini mimi siko serious, siko kabisa. Yaani kwamba kitu hii Tanzania mtu aongee niweke serious nimsikilize. Hapana, yaani kila mtu ana future yake. Mimi future yangu naamini ni kubwa sana kuliko Mwijaku, Japo labda ana umri au kuna vitu anaweza akafanya Mwijaku mimi siwezi kufanya kutokana na umri na ule mwili, personality, muonekano, kuna vitu mimi siwezi kufanya, yeye anafanya. Kwa hiyo unaona hapa mjini. Kwa hiyo ili uweze kuishi lazima ukate mshipa wa aibu. Mwijaku anaweza. Na mimi napongeza kwa sababu si anatafuta. Kwa hiyo mimi sina ubaya kwamba labda nimkandia, naona ndio pati yake, maisha yake anapotafutia. Na kweli anaishi.
Sasa okay, Mwijaku na Doto Magari influencer, au wote unaweka chungu kimoja au unatofautisha?
Doto Magari bwana, Doto Magari yeye ni mtu wa kuongea kama kuburudisha, lakini sometimes anakuwa anaongea vitu ambavyo viko perfect. Ya sasa yani haya unajua kwenye swala la mimi labda uniambie engo gani. Kwa Doto Magari mimi nitapenda au ninaweza nikamchukulia kama ni mtu ambaye ukitaka sifa, ukinunua gari jipya, ukataka kwenda pale akupeleke mjini, ukitaka maneno ya kizalamu yale, Doto Magari is right. Na naweza yani unajua kila mtu kuna pati yake ambayo unaweza ukamsapoti au ukamuelewa. Mimi mara mia hata Doto Magari na msikilizaji kwa sababu nacheka. Mwijaku mimi sichekagi. Sielewi anaongeaga nini kiukweli, no. Doto Magari anachekesha of course. Mwijaku mimi sielewagi anachofanya. Nisiongee unafiki na sio kwamba namchukia, ni mpambanaji, apambane.
Au tumzungumzie Revocatus Clayton Chiponda, Baba Levo, before ajawa mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ulikuwa unamweka kwenye group gani?
Mimi hao siwaelewi kiukweli, nisamee.
Huyo Baba Levo, mimi Baba Levo Mwijaku, kiukweli siwaelewi. Yaani waga siwaelewi, yani hata yani sijui niongee nini. Sielewagi tu protocol zao, sielewagi. Naonaga tu ni watu kama wa nini? Mapepe mapepe waluwalu tu, siwaelewagi, mimi sielewagi. Labda sielewi, labda kitu anachoongea au anafanya nini sielewi.
Mmoja sasa hivi kawa mbunge akiwatumikia wana Kigoma.
Sawa, kuwa mbunge sio issue, hata unaweza kuwa mbunge ni walai unaweza kuwa mbunge ni kutokana vipi?
Sema kweli Tazi.
Uwe kwenye mifumo ya chama, alafu pia ongea yako, pia wakikupitisha ukiwa na nyota watu wanakuelewa, unaweza ukawa, lakini pia unaweza watu wasikuelewe na ukapita. Hii si Tanzania bwana. Mambo yako mengi.
Bwana, sasa tukitoka hapo sasa Tazi, tumalizie hilo swala la Dudubaya na issue ya Mkubwa Fela. Kiujumla sasa tutamatisha hapo. Wewe maoni yako ni nini?
Dudubaya kakosea. Kakosea kwa sababu tukisema tuongee mapungufu ya Dudubaya, Dudubaya mimi aishakaa kwenye nyumba zangu apartment na ajui kama mimi nyumba ni za kwangu. Analeta mademu pale, anapiga mayowe, analeta ubabe ubabe. Yaani bado ana maisha yale katika dunia hii hayatakiwi, maisha yale ya kizamani zamani. Na hisi ni kumuombea, lakini pia inatakiwa kuna wakati sasa Dudubaya sikatai, anaongea ukweli, ila kuna baadhi ya vitu aachane navyo. Mfano kama maisha anayoishi ya mwaka 90 na sasa mabaya, watu wanaweza wakakumind, wakaamua tu kukuwekea hata sumu, wakakuloga, wakakufanyia kitu kibaya. Lakini pia katika hii ongea ya juzi, mimi ile ningetamani alikurupuka pale, vile vitu hakutakiwa kuongea, yani alitakiwa aongee yule mtu ni mzima. Sasa mtu akiwa kwenye majeraha unamuongezea majeraha, inakuwa haifai. Kwa hiyo pale sisi tunajua kwamba anachoongea, unafikiri ni uongo? Anaongea yote ni kweli, ila sasa kuna ile huyu bana, ndio maana nakupa mfano marehemu asemwi vibaya.
Sasa huyu sio marehemu.
Wewe kijana vipi? Nisikilize kwa makini.
Leo upo na wahenga Tazgenius.
Nisikilize kwa makini. Elewa kodi.
Nimeipata kweli.
Marehemu asemwi vibaya, yule itakiwa amwombee akae sawa, haja aseme mtu akiwa anaendelea na mambo yake.
Wanasema kwamba kutoka naye hakuchagulii tusi, na hata anayetaka kukuumiza hakuchagulii muda. Pengine yeye anatamani, aliona kwamba huu ndio muda sahihi wa kusema kile ambacho ameona anapaswa kusema. Hakuna muda mwingine aliona Dudubaya. Adui atakuumiza ili uendelee kuumia muda ambao upo kwenye maumivu. Ndio kama alichokifanya Dudubaya.
Sasa yeye ni sawa kutokana na maoni yake. Ningekuwa hata mimi kweli napenda anavyoongea, ningesubiria yule mtu. Unajua yule Fela kakwama kiuchumi, kakwama kiafya. Bora angekwama kiuchumi. Yule kakwama kiafya kweli kweli. Sijui unanielewa? Ehe, sasa yajayo yanafurahisha, ila angevuta subira kidogo. Unaelewa? Angevuta subira. Watanzania ni watu wa kusamehe, ni watu wenye moyo. Watapokuwa unasema ukweli, wakirudisha nyuma alafu kinatokea kitu, wataanza kukuona wewe hata kama uliongea point wewe ni mbaya. Sijui unaelewa?
Akatamatisha kwa kusema kwamba hawezi kunyanyua mguu wake kwenda kumzika au hata kumjulia hali ikitokea ameondoka.
Hata hayo ni maamuzi ya mtu. Ni sawa kwa sababu ni maamuzi ya mtu. Kwani hujawahi kuona watu wanatoa naziri kabisa, mtu fulani akifa mimi asije kwenye msiba wangu? Hii si dunia. Hayo ni maamuzi ya mtu kaongea. Ni sawa, ni yeye upande wake, yeye kama yeye, kwa sababu kuna kitu kakifikiria kinamuumiza, kaamua kuongea. Ni yeye.
Sasa Tazi.